Mchango wake mkubwa ambao ameufanya katika taifa letu. Nilisema Lawrence alikuwa mshauri. Alikuwa ni mshauri mwema mwenye uwezo na hekima ya kushauri hata katika jambo ambalo alifahamu pengine hakuwa akiafikiana nalo, lakini yeye alikuwa na courage ya kusimama na kushauri. Kama alivyowahi kuandika mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii wa X tarehe 13 Juni 2024, na naomba ninukuu, aliandika haya: "Speaking constructive truth to authorities is not being disrespectful. On the contrary, it is being respectful and helpful. Telling authorities what they want to hear, even when we know it is not helpful, is criminal." Na niliposoma nilimtafuta na nikamshauri, na Lawrence hii ndiyo ilikuwa tabia yake. Alikuwa ananipigia, mama, una nafasi nije? Nini tena lau? Ana kijambo kidogo tu, njoo. Anakuja. Anaambia, unajua nini? Tarehe hii hili lilifanyika hili na hili. Nadhani hili halikuwa sawa, lakini hili lilikuwa sawa. Sasa ili tutoke hapa twende hivi. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Lau kwangu. Lawrence alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana na alikuwa na umahiri mkubwa wa kuwasilisha hoja zake kwa staha, kwa nidhamu na kwa ushawishi. Ndugu zangu, pamoja na pengo kubwa alilotuachia kupitia maisha yake, Lawrence Mafuru pia ametuachia masomo mengi. Miongoni mwa masomo hayo muhimu, la kwanza ni kwamba tukiwa hai tutoe mchango wetu kadri Mungu alivyotujalia uwezo wetu. Alisema mmoja wetu hapa, simkumbuki nani, lakini alisema ukiwa hai fanya kazi, changia, na ukiondoka uondoke ukiwa mtupu. Na hicho ndicho alichokifanya Lau, kwamba alichangia kwa kadri ya uwezo wake. Kwani siku zote hapa duniani au siku zetu hapa duniani zimekadiriwa na hatujui ni lini tutaondoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.